Nikaombea hiyo, nikaachana nayo. Nikiwa nimeenda sasa kukaa mezani kwenda, jamani Mungu anisaidie. Nikiwa nimeenda kukaa mezani sasa ndo naingia kwenye kazi zangu, nikawa nimeanza kufanya kuchapa, nilikuwa na maki mitihani ya wanafunzi. Ndio nimalize niingie kwenye masomo huko, kwenye masomo. Nikasikia lile jina hata nishalisahau. Nikasikia neno linasema silke, silka, linazungumza tu ndani yangu, silke, silka. Kasema silke ni kitu gani? Na silka ni kitu gani? Nikasikia roho iliyo ndani ya mkanda huo ni silke, inaitwa silke. Nikasema wa mimi nikaingia kuanza kuchimba silke. Nikasema ili niamini, nithibitishe kwamba ni Mungu anasema. Mimi nikaingia kwenye mtandao kuanza kutafuta silke ni kitu gani. Nilipiga makelele kule ndani, nikanyosha miguu, nilisikia kama vile dunia inageuka hivi. Nilivyomfahamu hiyo silke ni nani? Ni jini. Nilishtuka. Nikasema hao watu wanatembea na majini na mnalala na majini ndani ya nyumba yenu na nyinyi hamjui. Na sasa sio mkanda peke yake, viko vitu vingi vifananavyo na hivyo. Sasa mimi kwa sababu ya muda siwezi kuvieleza vyote, lakini nasema hiki ambacho natakiwa kusema, vingine mtavifahamu kwenye masomo mengine. Kwa hiyo hichi ni kiumbe. Hapa pana roho. Hii pana roho humu ndani ambayo hiyo roho inaitwa silke na ni kiumbe. Yaani nikisema kiumbe sasa ndio jini ambaye hujigeuza. Ni kiumbe anayeishi katika ulimwengu wa roho, alafu sasa anajigeuza. Ndio nilikaa sasa mimi nikasema ngoja nilikusanya makaratasi ya wanafunzi nikasema kaa huko pembeni. Ndio nikaanza kuandika kwenye karatasi, nikaona hii kitu itaenda kwa urefu sana. Maana ninavyoambiwa ndio nikaihamia kwenye laptop, nikaacha karatasi ni hii moja nilikuwa nimeandikia, ndio nikaanza kuingia kwenye laptop sasa nikawa naandika. Nimemaliza kuandika saa 9:30. Ndio nimemaliza kuandika. Sasa ndio nikawa nampigia, namtumia yule mtu wa stationery anitolee kwenye karatasi. Na inapiga wewe naye hayupo. Nikasema ai, si iko kwenye laptop, nitaenda na laptop. Kwa hiyo huyu ni jini na ni kiumbe ambaye ni roho ambayo inaabudiwa, kwa maanake ni Mungu. Kwa hiyo tunaishi na miungu. Nimekuwa nikitoa shuhuda zangu nikisema nilikuwa na miungu ndani, nilikuwa sijui, lakini wakati ulipofika Bwana alinikomboa katika hilo na akaitoa. Na hawa pia nao wenye kubeba hivi vitu na vingineo vingi, basi ni wakati ambapo msalimishe vitu ambavyo haviwahusu. Yamkini ndio maana fahamu zenu zinashikiliwa na mnataka kwenda mbele lakini mnashindwa. Na ndio nikasema sasa napata majibu ya maswali yangu ya jana. Yaani kile nilichokuwa nasema, kwa nini? Kwani huku ndani kuna shida gani? Hawa watu kwani wakoje? Kwa nini hawawi kama hawa watu wa nje? Nikajiuliza maswali sana. Kienda mahali unafundisha nini, unakuta watu wanaelewa, alafu watu wanavuka hatua, lakini ukikaa hapa unaona kama vile watu wanarudi nyuma tu. Sasa kama mna vitu vya shetani jamani, mmekuwa mnavipata. Unajua kuna nguo, huyu mtoto anaitwa nani huyu? Njoo hapa. Wewe anaitwa nani? Ibrahim, njoo hapa. Si unaona hii t-shirt amevaa? Kwanza hata nilikuwa sijui kama imeandikwa. Ukienda ukamtafuta hili jina huyu, unaweza ukakutana na roho ipo muda. Kwa sababu kuna vitu ambavyo wale ambao wenye vitu hivyo waliingia mikataba na shetani wakatengeneza vitu hivyo. Kwa mfano wale ma celebrities, au tukisema celebrities wale wakubwa wakubwa au waimbaji wale wa Marekani wakina nani, hata hao hapa Tanzania na nini, wanakuwa na brand. Brand zao ni kwamba wana kitu chao ambacho hicho kitu kinakuwa kina uvuvio wa kutoka kuzimu, kwa sababu ya yeye ana agano na kuzimu. Kwa hiyo ile brand yake ili iweze kuuzika inapokea uvuvio wa kule mahali yeye ana mkataba nako. Ndio sasa unakuta wana perfume zao, wana vitu vyao. Kwa hiyo zile perfume zao watu wakinunua huwa hawanunui perfume, wananunua brand. Kuna nguo zinauzwa, ukienda kule London unakuta nguo iko mahali kunaitwa Oxford Street, inauzwa nguo moja milioni ama milioni 2, nasema kwa hela ya Tanzania. Sasa unajiuliza kwa nini mtu aende akanunua hiyo nguo kule? Yule mtu anaenda kununua brand, hanunui nguo. Sasa akivaa anakuwa peke yake, kwa hiyo anakuwa yeye. Kwa hiyo lile jina, yani Kile kitu alichokichukua kinamtukuza yeye sasa. Ile brand inamtukuza kwa sababu ya yule mwenye hiyo brand ambaye alitengeneza. Sasa huyu sikuwa na shida na t-shirt, lakini sasa ndio nimetolea mfano. Nina shida huku kwenye nini, na sio kwamba nina shida na yeye. Nataka kutolea mfano, kuna hizi jeans mnaziona ziko nyingi sana na ziko kwa staili nyingi sana. Kila staili imebeba roho. Mimi nimeona kuna watoto wengine nilishawaambiaga, nafikiri nilimwambiaga Salome akatoka, nikasema waambie kama wazazi wao wako hapa ndani, waambie hizi nguo sio za kuvaa kuja kanisani. Wakitaka kubeba mapepo wavae huko nyumbani kwao, wasituletee. Na hawa ni watoto wadogo innocent. Wanunulieni, lightness mnasikia? Wanunulieni watoto, msione vitu vinavyokuwa huko kwenye mitandao na vinauzwa bei rahisi, ndio kila mtu anaona kwamba anaweza kanunua. Sasa hizi ni brands, ni namna ambazo zinawakilisha kitu. Nenda kaka. Nilitaka tu kutolea mfano. Sijasema hiyo suruali amevaa ni mbaya. Unakuta zinakuwa na mifano mifano mingi mingi. Mingi. Unaenda hata kwenye kwaya, kwenye nini, unakuta watu wamevaa kwa mbele wao, hao wanaruka. Wakiimba. Sasa hivi ni vitu ambavyo tunatakiwa kuwa makini navyo. Nimetolea mfano. Sasa sitaki kuzungumza mambo mengine kwa sababu nitakuja, tuko nayo hayo kwenye masomo yetu mengine tutajifunza, lakini nataka kusemea kuhusu hii. Hii ni imebebwa na roho, na sio mikanda hii tu, mikanda yote inayoitwa mikanda ya fashion. Yaani nikisema fashion iwayo yoyote, iwe ni ya earrings, iwe ni ya mkanda, iwe ni ya nguo, iwe ni ya kitu chochote. Kama unavaa nguo, unavaa nguo ya kujistiri, sio fashion. Sio fashion. Mimi nilikuwa navaa nguo za fashion zamani, niliachaga kwa sababu sitaki kumvaa mtu mimi. Kwa hiyo nikasema nitavaa nguo za kunistiri, za kumpa Mungu wangu utukufu, kwa sababu alinifundisha. Naziangalia, mimi naziangalia na siwezi kuvaa kwa sababu nasema sio za kwangu na hazinihusu mimi. Sasa kuna vitu ambavyo vimebeba miungu ndani yake, na kwa sababu hatujui na hatufundishwi. Nilienda mahali nikafundisha, mhubiri wa kwanza akafundisha, nikasema kumbe nina ndugu zangu wanafundishaga kama mimi. Niliposimama mimi nasoma nilikuwa nimepewa nikafundisha. Aliposimama mhusika wa kanisa hili, akasimama akawaambia watu. Yule mama wa kwanza aliwaambia watu, sijui msijichubue, alikuwa anasema waziwazi, msijichubue, sijui msivae mawigi fulani. Akasimama akasema kuvaa wigi si dhambi. Mwenye kanisa sasa anawaambia waumini wake, wewe unaelewa nini hapo? Kuvaa wigi si dhambi kwa sababu Mungu hajakwambia mpaka akwambie. Sasa watu wanataka Mungu asemee wapi? Ndio kamleta mtumishi wake. Huyo mama anatoka sijui wapi. Ndio amekuja pale ametumwa aje akaokoe hicho kizazi. Wewe unasema mpaka Mungu aseme na wewe. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Haya, naomba nimalize niondoke. Kwa hiyo Silke ni kiumbe anayejigeuza kutoka kwa sura fulani na kuwa sura fulani. Kwa maana yake anabeba asili mbili ya kijini, yani kiroho, hii katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa damu na nyama. Na katika ulimwengu wa damu na nyama anaishi kama mwanadamu kwa sababu anaishi ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo nataka nitoe mfano sasa. Njoo Salome. Salome alikuwa amevaa huu mkanda. Uvaa. Usiogope, mimi nakupa ruhusa vaa, kwa sababu si ndio Bwana Mungu alisema ulete hapa. Salome alikuwa amevaa huu mkanda. Mtu yeyote atakayemtazama, ndio maana mimi nilikuwa akiuvaa kama hivi hivi, amevaa tu nimesikia tayari, nasikia. Yaani tayari nauona, tayari nasikia huku ndani yangu. Sasa mtu yeyote atakayemuona Salome amevaa mkanda huu, hebu vua huo mkanda. Mmemwona Salome yule, vaa huo mkanda. Muonekano wake umebadilika. Sasa huyo ndio Silke. Kwamba yeyote anayemuona Salome sasa, Salome sasa yule Silke ndo amekaa juu yake, ndio anaonekana yeye. Na katika umbo la kibinadamu sasa Salome ndo anambeba. Na mahali popote Salome anapopita, kwa jinsi alivyo, Salome amependeza. Yaani, huu mkanda ulinunua wapi shilingi ngapi? Hata uliza nguo. Kwa sababu kilichofanya Salome apendeze hapa kwa sura ya kupendeza, pambo ni hili. Na hili pambo lina mwenyewe kwa sababu linamwakilisha mwenyewe.
Sasa kwa kusema ana umbo la kibinadamu na la kijini, kwa maana yake ili aweze kuishi duniani, na wanapenda kuishi duniani. Kwa hiyo ili waweze kuishi duniani, hizi ndio brandi zao sasa. Kwa hiyo brandi hii mimi nikiwa nayo, mimi ndio namsababisha yeye aishi duniani, na mimi ndio niwe gari lake sasa la kumtembeza kila mahali, na mimi ndio niwe wakala wake sasa wa watu wengi kumbeba yeye na kumfanya aishi huku na awe huku. Na sasa basi Salome kwa kuvaa kwake mkanda huu jinsi alivyovaa hivi, na umependeza kikweli, kihalisia kabisa, tunazungumza kibinadamu, amependeza kikweli kwa kuvaa hii, yani kibinadamu sasa, kwa kuvaa huu mkanda, kuna macho ya wanaume watamtamani. Haya, ukivua hii, hebu vua huu mkanda, hakuna mtu atamtamani huyu, anaonekana kama mama, kama Helena huyu. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Mimi mwenyewe nguo nikifunga, wewe si ulete hii hapa sasa. Jamani, nilisema na Yesu nisamee sasa. Mimi ndio nitaongea kwa dakika 15 sasa mimi sielewi tena nini kinaendelea. Jamani, si mnaniona? Japo mimi sijioni kwenye kioo. Si mnaniona? Ehe, ila wewe siko shida kwa jina la Yesu. Sasa atakayemuona Salome akiwa hivi akampenda Salome, huyo ni mwanadamu aliyempenda Salome. Atakayemuona Salome amevaa mkanda huu akamuona akampenda, hizo ni roho zimeshabihiana. Sasa zile roho zitakutana na Salome. Salome na yule mtu watakutanisha hizi roho. Zile roho mbili zikishakutana, kwa maana labda umependeza sijui nini nini nini, haya mapenzi haya, mara wameingia kwenye ngono, Salome amebeba mimba. Mimba ile ambayo Salome ameibeba, yule mtoto ni wa majini, sio mtoto wa mtu. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Source, chanzo. Mimi Bwana amenifundisha mpaka nikafika mahali nikaogopa. Kwa hiyo tumeona kwamba hii ni kitu kimojawapo ambacho tumeona. Sasa chukua vitu vingine vyote ambavyo unavyoweza kuweka kwenye mwili wako vikakutofautisha na asili yako. Vinavyokutofautisha na asili yako, maanake vinakuingiza kwenye asili nyingine ambayo sio asili ya Mungu. Na kwa sababu sio asili ya Mungu, chochote kitakachozaliwa na wewe ukiwa kwenye asili hiyo ni mali ya huko. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Sasa hapo ndipo panapokuja taabu ya kwa nini watu wanasikia neno lakini hawawezi kulitendea kazi, kwa sababu wamebeba asili isiyo ya huko wanaposikia hilo neno. Kwa hiyo kile ambacho wanachokisikia hakina uwezo wa kubebwa na ile asili inayokaa ndani yake. Na kwa sababu hiyo sasa mtu huyu anakuwa hawezi. Nikapata majibu yangu sasa. Anakuwa hawezi. Sasa maanake nini kifanyike? Maanake ni kwamba watu lazima watolewe kwenye ile asili. Hatuwezi kushughulika na mapepo ya watu kila siku. Tunataka tushughulike na asili. Kumnyang'anya mwenye asili watu ambao sio uumbaji wake. Kuwafanya watu ambao asili yao ni ya Mungu warudi kukaa kwenye asili ambayo ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa shetani anajua anachofanya ama alichofanya kwa wanadamu ni nini, kaka yetu sasa. Anajua alichofanya ni nini kwa wanadamu, kwa maana ya kwamba chochote ambacho kinatokana na Mungu kitaishia njiani, hakiwezi kuvuka mipaka na kuingia rohoni kwa yule mtu, kwa sababu katika ulimwengu wa rohoni mtu huyu anaishi kwenye asili ya shetani. Jamani, sasa mbona hili tena litakuwa somo sasa? Maana mimi sioni hata kama nimemaliza, nataka tuingie kwenye maombi. Lakini kwa kifupi tu nikiwa namalizia, hiyo ni roho, ni majini hayo ambayo yanawakilishwa na miungu. Sasa kwa taarifa yako, nimekuja kushangaa kulikuwa na watu walikuwa wanaiabudu, wanadamu wanaiabudu.
Wanaishi katika asili hiyo wakiwa wanajua kwa njia ya kuwa na miungu midoli. Ndio maana Biblia inasema kwamba msifanye, msichonge kitu chochote, msifanye kitu chochote chenye mfano, kufananisha kitu na mfano wa mbinguni, kwa sababu hiyo ni miungu. Sasa watu wakawa kuna karne kadhaa, ni vile sasa sitaki kuingia kwa kwanza kuongea, baada ya kuanza kutafuta historia ya hiyo kitu, maana nilitaka niende nayo mpaka nifike mwisho, ndio nikakuta kuna dini pia ya hiyo. Ni dini ambayo ni ya upagani, ambayo sasa nilishawaambiaga nikasema upagani sio kwamba watu hawana dini, upagani ni dini, kwa sababu wanachokiamini, wanachokiabudu. Kwa hiyo upagani unatokana na hizo roho sasa zitokazo kwa shetani ambazo sasa zinawaingia watu, alafu watu wanamwakilisha shetani kupitia vile kile ambacho ndio kilichomuingia yeye sasa, ile roho iliyomuingia yeye, alafu inaundwa dini out of it. Na inapoundwa ile dini ndio watu wanakuwa wafuasi wa shetani bila kujua kwamba ni wafuasi wa shetani. Kwa hiyo unakuta kwamba miungu kitu kitawekwa hapo kama sio kama ndio sanamu ama ni whatever, kile ambacho kitakachokuwepo kulingana na imani sasa ambaye watu watakuwa ndio wanaisimamia, lakini kiukweli ni roho. Mwisho wa kuisha unakuja kukuta kiini ama chimbuko ni roho itokayo kwa shetani. Kama vile sisi tunajua chimbuko ni roho itokayo kwa Mungu ambaye ni roho wa Kristo, roho wake Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba miungu hii walikuwa na miungu walitengeneza, kwa sababu sasa walikuwa wale watu wanawasiliana na ulimwengu wa rohoni usio wa Mungu. Mambo mengi sana, watu wengi sana wameingia katika uharibifu kwa sababu walipoona wamehama katika ulimwengu wa damu na nyama na kuanza kuwasiliana na ulimwengu wa roho bila kujua ulimwengu huo wa roho ni wa wapi. Kwa hiyo tayari wakawa wameshakamatika mahali. Na kwa sababu shetani hawezi kujionyesha uhalisia wake, kwa hiyo huja kwa mfano wa kitu. Ndio maana sisi tukakatazwa tusitengeneze mfano kwa chochote cha mbinguni, kwa sababu yeye ni halisi, ni real. Wewe ukimpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atakuwa real kwako, atakuwa halisi kwako. Na kama hukumpokea, tembea na misalaba, tembea na sijui na kitu gani, tembea na tasbih, tembea na everything unachoweza kutembea nacho, ni useless, kwa sababu Mungu hawezi kuwa na wewe. Yeye ni real na anataka sisi akae na sisi. Kwa maana anasema katika Yohana 14 mstari wa 22 kwamba yeye ashikaye amri zangu mimi nitampenda, Baba yangu atampenda, alafu tutakuja tutafanya makao ndani yake. Sasa makao ndani yake ndio hiyo sasa. Naona nimesema kwamba ule mkanda ameuvaa pale, yani dakika tu nimesikia kama vile kuna kitu kinakaa vibaya. Kwa nini? Kwa sababu akaaye ndani yangu. Sasa nilichosema pale mwanzo, nikimaliza niondoke hapa, ni kwamba tunatafunwa, tunaharibiwa tukiwa sisi tunatazama mbele bila kuona kinachotuharibu ni nini. Kwa hiyo wakati wewe unaangalia mbele, lakini shetani ana vitu vyake anakumaliza navyo ama anatumaliza navyo. Lakini siku ya leo tutaingia kwenye maombi, atatuongoza Nehemia, alafu tutaona namna gani ya kufanya. Miungu iko tele. Mimi hili somo naona nitakuja kuliendeleza Jumanne ijayo nitalimalizia. Lakini leo lazima tuingie kwenye maombi kwa sababu tuliambiwa tuingie kwa sababu ya haya na mambo mengine. Nitawapa hayo. Hiyo miungu ambayo ilitengenezwa ikawa ndio watu wanaiabudu. Kwa hiyo kwa maana hiyo sisi tunatakiwa tuweze kuishi katika asili ya kiungu. Matamanio tulionayo ukifikiri kwamba ni mambo mazuri ni sahihi, ni roho unabeba. Si mimi Helena nasema. Mimi nimeshangazwa na kushtushwa hata leo. Hata kuambiwa kwamba hawa wanaitwa ni masilka, silki sijui silka sijui silki. Lakini Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo utamwambia upendo. Ila kama kuna mtu yoyote mwenye chochote ambacho hakimpendezi Mungu, na unaweza kuwa labda wewe Mungu aseme na wewe kwa maneno haya machache tu, nenda kabebe ulete, tushughulike nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe tutaomba na wewe. Kwa hiyo mimi naomba kwa haya machache ambayo Bwana amesema na sisi, nirudishe kipindi Nehemia karibu, ili tuweze kuendelea na hatua.
Mungu wa mbinguni, maana hakika msaada uko mbele zako Mungu wa mbinguni, maana hakika msaada utoka mbele zako Mwokozi, maana hakika msaada utoka mbele zako Bwana mabwana. Waweza kutusaidia wakati huu Bwana, waweza kushuka wakati huu ndani yetu Bwana kutusaidia katika jina lako Yesu Kristo Mungu wa mbinguni. Baba, kwa uweza wako Baba, kwa ukuu wako Bwana, kwa mamlaka yako, tunapoachilia mamlaka yako Bwana, tunapoita na uweza wako sasa, tunapoita uweza wako Mungu wa mbinguni, maana uko mahali hapa Mungu wa mbinguni kwa uweza wako, tunapokwenda kukataa kila namna yote mbaya Bwana inayokaa Jehova Shama na iliyokuwa ikikaa ndani yetu, kwa jina la Yesu aliye hai, achilia uweza wako Bwana, achilia ukuu wako Baba, na uanze kutembea sasa Bwana, unayejua mbele yetu na unayejua nyuma yetu Bwana, anza kutembea Mungu wa mbinguni, katika jina lako Yesu Kristo, katika jina lako Yesu Kristo, kwa uweza wako mwana kondoo, kwa uweza wako mwana kondoo, kwa uweza wako mwana kondoo, katika jina lako Yesu Kristo Bwana, kwa uweza wako Bwana, kwa ukuu wako waweza kuondoa Bwana, waweza kuondoa Bwana, waweza kuondoa Bwana vizuizi vyote vya shetani Bwana, waweza kuondoa Bwana vizuizi vyote vya shetani kuviachilia Bwana, kwa uweza wako wa pekee, na kila roho zote Bwana zikaanze kung'oka sasa kwa jina la Yesu aliye hai, kwa uweza wako Bwana wa Bwana, kwa uweza wako Mungu wa mbinguni, kwa mamlaka yako Mungu wetu, kwa uweza wako Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, kila roho ambazo zimeshikilia Bwana, nazuia mioyo isipate kukaa mbele zako, nazuia Bwana watu wasikuabudu, nazuia nafsi zisitembee katika utukufu wako, tunaenda kuzisambaratisha, tunaenda kuzing'oa kwa jina la Yesu aliye hai, maana umesema ya kwamba kila pando usilolipanda Baba mbinguni sharti ling'olewe. Nasi Bwana jioni ya leo tunaenda kung'oa kila roho zote kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa uweza wako Baba yetu, kwa uweza wako Mungu wetu, kwa uweza wako Mungu wa mbinguni. Tuachilia majeshi ya mbinguni, tuachilia majeshi ya Bwana yakapita sasa kwa jina la Yesu Kristo, yakatembea sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho zote zilizopandikiziwa Bwana, zilizopandwa kwa sisi wenyewe au kwa namna yote ile ya udanganyifu wa adui, tunaenda kung'oa roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho zote za uharibifu zianze kuachia, roho zote za uharibifu zianze kutoka kwa jina la Yesu Kristo. Tunakamata roho zote, kila roho zote mbaya ambazo zimeshikilia mioyo isipate kutembea, mioyo isipate kuabudu Mungu, nafsi isipate kuabudu Bwana, kwa jina la Yesu Kristo tunaenda kung'oa kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jioni ya leo tunakataa kila namna yote mbaya inayokaa katika utumishi wako Bwana, kila namna yote mbaya inayokaa ndani yetu kwa jina la Yesu Kristo tunazing'oa roho zote kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka yako Mwana Kondoo, tuachilia majeshi sasa yakapita ndani yetu, yakatembea ndani yetu, yakapita ndani ya kila moja kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa namna mbaya, tunakataa namna mbaya, asili yote ya kipepo kwa jina la Yesu hai, tunasambaratisha asili yote ya kuzimu, tunaibomoa ndani yetu kwa jina la Yesu Kristo, tunaibomoa ndani ya kanisa lako asili yote ya kipepo iliyovalishwa kwa namna yote ile, tunakamata kwa jina la Yesu Kristo, tunasambaratisha kila asili zote za uharibifu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Oh, asante kwa uwezo wako, asante kwa uwezo wako, asante kwa uwezo wako, asante kwa uwezo wako, asante kwa uwezo wako. Kila asili zote, asili zote mbaya tunazisambaratisha, asili za kuzimu kwa jina la Yesu Kristo tunazibomoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa uwezo wako Mwana Kondoo tunasambaratisha Bwana roho zote chafu kwa jina la Yesu Kristo, tunakamata roho zote chafu. Oh, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, tunaachilia uweza wako, tunaachilia mamlaka yako Mwana Kondoo. Kila roho zote ovu zianze kutoka zinazoshikilia mioyo ya watu zipate kupiga hatua kwa jina la Yesu Kristo, tunasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Baba, achilia uweza wako, Baba, achilia uweza wako, Baba, achilia uweza wako, Baba, achilia uweza wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana Kondoo, kwa uweza wako. Ni wakati wako Yesu Kristo, ni wakati wako Yesu Kristo, ni wakati wako Yesu Kristo kudhihirisha nguvu na mamlaka kupitia damu yako takatifu katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka yako Mwana Kondoo, kwa uwezo wako Mwana Kondoo, tunakataa namna yote ile ya uharibifu ulioachiliwa, unaotembea na unaotaka kutembea. Tunakataa na kusababisha kila namna yote mbaya iliyoachiliwa, iliyoachiliwa, iliyoachiliwa nyuma.
Yetu kuzuia mwendo, tunakwenda kusababisha kwa jina la Yesu ali hai. Tunakamata mateka, tunakamata mateka, tunakamata mateka kila roho za uharibifu, kila ngome zote kwa jina la Yesu ali hai, kwa jina la Yesu Kristo, kwa uweza wako, mamlaka ya kipepo inazuia ufahamu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa uweza wako, kila roho inayojiinua kinyume ya elimu ya Mungu ndani yetu tunaenda kusababisha kila roho inayojiinua kinyume ya elimu ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo, roho kamata ufahamu zianze kutoka, zianze kung'oka hizo roho zote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, tunang'oa roho za uharibifu zinazoachia katika ufahamu, kuharibu ufahamu wa kimungu ndani ya watu kwa jina la Yesu Kristo, tunasababisha hiyo roho mbaya inayoachiliwa kwenye ufahamu, kuzuia elimu ya Mungu, kuzuia elimu ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa uweza wako, kwa uweza wako Baba, kwa uweza wako Baba, kwa uweza wako Bwana, umetoa maarifa Bwana jioni ya leo, umeachilia maarifa ya kimbingu jioni ya leo, umeachilia maarifa ya kimbingu jioni ya leo, kwenda kuharibu, kwenda kung'oa, kwenda kuondoa kabisa kila uharibifu Bwana, kwenda kuondoa kabisa kwa jina la Yesu Kristo, kwa uweza wako Mwana Kondoo, kwa uweza wako Mwana Kondoo, kwa uweza wako Mwana Kondoo, oh, kwa uweza wako Mwana Kondoo, kwa uweza wako Mwana Kondoo, kwa uweza wako Mwana Kondoo. Sande uko umeshuka Baba, oh, sande uko umeshuka Mungu wetu, kwa uweza wako Baba, kwako unapita kwa nguvu, unapita kwa nguvu, unapita kwa nguvu, unapita kwa nguvu, anapita Bwana, anapita kwa nguvu kwenda kusababisha, anapita kwa nguvu kwenda kuharibu, anapita kwa nguvu kwenda kutusaidia. Ameshuka Kristo, ameshuka mwana wa Mungu kwa jina lake, ameshuka mwana wa Mungu kwa damu yake, ameshuka mwana wa Mungu kwa uweza wake, ameshuka mwana wa Mungu kwa uweza wake. Mwambie Bwana kusaidia kwa jina lake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa uweza wako Baba, kwa uweza wako Baba, kwa uweza wako Baba, kwa uweza wako Baba, kwa uweza wako Bwana, kwa uweza wako Baba, kwa uweza wako Bwana, tunarudisha uhai kwa jina la Yesu, tunarudisha uhai kwa jina la Yesu Kristo. Oh, kwa jina la Yesu tunakataa hali ya mauti, tunakataa hali ya mauti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa uweza wako Baba, kwa uweza wako Baba, oh, kwa uweza wako Kristo, kwa uweza wako Mwana Kondoo, kwa uweza wako Mwana Kondoo, kwa uweza wako Mwana Kondoo. Yaliyoshindikana kwa wanadamu mbele zako inawezekana Baba, mbele zako inawezekana Baba, mbele zako inawezekana Baba, kwa jina lako Mfalme wa Falme, kwa jina lako Mungu mwenye nguvu, kwa jina lako Mungu mwenye uweza. Unaweza Baba yetu, unaweza Mungu wetu, unaweza Baba, unaweza Baba, kwa uweza wako Bwana, kwa uweza wako Bwana, kwa uweza wako Baba, kwa uweza wako Baba, ondoa Bwana, ondoa Bwana, ondoa Bwana, ondoa Bwana kila roho zote, ondoa Bwana roho za uharibifu, ondoa Bwana roho zote za uchafu Bwana, kwa jina lako ondoa Bwana kila roho mbaya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa uweza wako, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa uweza wako Baba, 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 katika jina la Yesu Kristo, kwa uweza wako Mungu wa mbinguni, ni wewe Mungu wa mbinguni, ni wewe Bwana mabwana unayetusaidia leo katika jina lako, unayetusaidia leo kupitia damu yako takatifu, unayetusaidia leo kwa uweza wako Baba, kwa uweza wako Baba, kwa uweza wako Bwana. Wacha Jehova ukaingilia kati katika uweza wako Bwana, kutusaidia watumishi wako, kusaidia watu wako Baba, kwa jina lako Baba, katika jina la Yesu Kristo, waweza kutusaidia, waweza kusaidia katika jina lako, waweza kusaidia kwa uweza wako pekee, waweza kusaidia kwa mamlaka yako pekee, katika jina la Yesu Kristo, kwa uweza wako Mfalme, kwa uweza wako Mungu mwenye nguvu, kwa uweza wako Mwana Kondoo, kwa uweza wako Mwana Kondoo, kwa uweza wako Mwana Kondoo, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka yako Bwana, kwa uweza wako Bwana, tunatoa vyote, tunatoa vyote ambavyo Bwana katika ulimwengu wa roho Someka Bwana, imesomeka mbele zako kuwa machukizo na viondoa vyote katika ulimwengu wa roho ambao Bwana imesomeka kuwa machukizo katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kuvitoa, tunaenda kuviondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Chochote ambacho Bwana tumekibeba katika mikono yetu tunaenda kukiachilia mbele zako Bwana, kwa uweza wako Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, kwa uweza wako, ili wewe ukatawale, ili wewe ukatawale, ili wewe ukatawale, ili wewe ukatawale, ili wewe ukatawale kwa uweza wako, ili wewe ukatawale kwa mamlaka yako, ili wewe ukatawale kwa ukuu wako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Kwa uweza wako Baba, kwa uweza wako Baba, kwa uweza wako Bwana, kwa uweza wako Baba, kwa uweza wako Bwana, kwa uweza wako Baba. Ni wakati wa watu wako kuwa katika usalama Bwana, ni wakati wa watu wako kuwa katika usalama Bwana, kwa uweza wako Bwana, maana kwako Baba ndiko palipokuwa na usalama. Tunatoka mahali pasipokuwa na usalama katika jina la Yesu Kristo, twajiweka mahali hapa penye usalama kwa jina lako, kwa uwezo wako pekee, katika jina la Yesu Kristo, ili wewe ukainuliwe katikati yetu Bwana, ili wewe ukainuliwe Bwana mbele yetu Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa uweza wako, ni kwa mamlaka yako, ni kwa uweza wako Mungu wa mbinguni. Hakuna aliye kama wewe. Hakuna aliye kama wewe Mungu wa mbinguni, kwa mamlaka yako Baba, kwa uweza wako Baba, kwa uweza wako Baba, kwa uweza wako Bwana, kwa uweza wako Mungu wa mbinguni. Ni wewe peke yako Jehova, ni wewe peke yako Jehova, ni wewe peke yako Jehova, ni wewe peke yako Mungu wa mbinguni. Wewe usiyeshindwa Baba, wewe mwenye uweza Mungu wa mbinguni, kutusaidia Bwana tunapokuwa tumeshindwa Bwana, kutusaidia Bwana tunapokuwa tumekwama Jehova, ni wewe Mungu wa mbinguni, katika mamlaka yako, katika uweza wako, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, kwa uweza wako Bwana, kwa ukuu wako Bwana, kwa mamlaka yako, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe peke yako Bwana mabwana, ni wewe peke yako Mungu wa mbinguni, kwa mamlaka yako, kwa uweza wako, kwa uweza wako, kwa mamlaka yako Baba, kwa uweza wako Baba, kwa uweza wako Bwana, kwa uweza wako Baba, unaweza kusaidia, unaweza kusaidia, unaweza kusaidia, unaweza kusaidia katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka yako Mwana Kondoo, unaweza kutusaidia kwa uwezo wako Mwana Kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Wacha Baba yetu, wacha Mungu wetu, wacha mfalme wetu, wacha kimbilio letu, wewe ukapate kutusaidia katika jina la Yesu Kristo, kwa uwezo wako Mwana Kondoo, kwa uwezo wako Mwana Kondoo, kwa uwezo wako Mwana Kondoo, kupitia damu yako takatifu inanena mema Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa mamlaka yako, ni kwa uwezo wako, ni kwa ukuu wako Baba, ni kwa mamlaka yako Baba, ni kwa uwezo wako Baba, ni kwa uwezo wako Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa uweza wako Mungu wetu, kwa uweza wako Mwana Kondoo, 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 katika jina la Yesu Kristo, kwa uweza wako Mwana Kondoo. Bwana, ni kwa uweza wako Bwana, ni kwa ukuu wako Bwana, ni kwa mamlaka yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe peke yako Mungu wetu, ni wewe peke yako Baba yetu unayestahili kutawala, ni wewe peke yako Mungu wetu unayestahili kutawala ndani yetu, kwa uweza wako Mfalme, kwa uweza wako Mwana Kondoo, katika jina la Yesu Kristo, kwa utukufu wako Baba, kwa uweza wako Mungu wa mbinguni. Wacha Bwana majeshi tukaanze kutembea, wacha kila mmoja akaanze kutembea, wacha kila mmoja akaanze kupiga hatua kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana Kondoo, kwa uweza wako Baba, kwa uweza wako Bwana, wacha kila mmoja Baba aanze kutembea. Tunakataa kuzuiliwa kwa mwendo, tunakataa kuzuiliwa kwa hatua zetu kwa namna yote ile, kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa kurudishwa nyuma katika jina la Yesu Kristo. Tunakurudisha uhai wa Mungu na kurudisha ibada ya Mungu ndani yetu Bwana, kwa uweza wako pekee, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa uweza wako Bwana, tunapokwenda kuvunja nira lote, tunapokwenda kukata nira lote la uovu kwa jina la Yesu.
Yesu aliye hai. Haya, kila nira zote zianze kukatika Bwana, kwa uwezo wako tunakata nira zote kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunakata nira zote kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunakata nira zote, nira za uovu, nira za vifungo zote kwa jina la Yesu zianze kukatika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa uwezo wako mwana kondoo, kila nira zote zianze kukatika kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tuachilie uwezo wako, tuachilie mamlaka yako kwa damu yako ni mamlaka, kwa damu yako ni uwezo, kila nira zote zianze kukatika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakata nira, tunakata nira, tunakata nira, tunakata nira, tunakata nira zote, tunakata nira zote, kila nira zote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, haya zikatike kwa jina la Yesu Kristo, haya zing'oke sasa kwa jina la Yesu Kristo. Tunazikata nira, nira zote kwa jina la Yesu, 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 kwa uweza wako Baba, kwa uweza wako Baba, kwa uweza wako Baba, kwa uweza wako Baba, kwa uweza wako Bwana, kwa uweza wako Mungu wa mbinguni, kila nira, kila nira, kila nira mbaya.